Karibuni.
Karibu sana mtaalamu. Mtaalamu, huyu ndo mama yangu ambaye nilikwambia kwamba ana matatizo. Kwa hiyo karibu, labda uendelee kutoa huduma. Mama, tulia. Tulia mama.
Kaniletea shuka.
Bahati, nenda uniletee shuka fast fast. Fanya haraka Bahati.
Mama.
Mama. Uko sawa mama? Ah, mama.
Bahati. Bahati.
Asante Mungu mamangu umeamka.
Mwanangu. Umekuja lini baba?
Mama usijali, mimi nipo.
Bahati.
Kikubwa wewe umepona mama.
Upo mwanangu?
Nipo mama.
Asante Mungu.
Nashukuru mamangu kwa kuwa umepona.
Asante Mungu mama umepona. Mama kweli umepona? Unajisikiaje mama?
Msipoteze muda. Kinachotakiwa nikakione chumba chake.
Mwanangu, nenda baba.
Ah, sawa, hamna shida. Bahati, baki na mama hapo. Tunaweza kuelekea ni huko.
Bahati mwanangu, nilikuwa wapi mama?
Ulikuwepo hapa hapa mamangu.
Sio kweli unanidanganya.
Siwezi kudanganya, naomba uniamini.
Sielewi mama. Priva yuko wapi?
Priva yupo, katoka kidogo ila anarudi.
Ameenda wapi mama?
Ameenda matembezini. Naomba usilie mama, nyamaza.
Nateseka namna hii mimi. Wanaipima hataki, anataka lazima atakuoa. Labda sikumzaa mimi. Siwezi kufanywa mjinga kiasi hichi. Leo Priva atajua kwamba mimi ni mama yake au ni mama wa bandia.
Mtaalamu. Mama, mtaalamu. Mtaalamu. Kuna usalama mtaalamu? Uko sawa?
Kaka tu. Yaani mama yaga na mambo matito. Matito. Si. Ndogete. Yaani watu jambo ka chapsa. Pumbafu ketono.
Utakaa sawa.
Kijana. Hiki ndiko alikuwa anamfanyia mamako. Haya ndio anayomsumbua mamako. Sikia nikwambie, wanajaribu kupambana mimi lakini hawajaweza. Mimi ndio Msukuma, mimi ndio Msukuma, mimi ndio mganga wa Gangule. Kikomo chako kimeishia hapa hapa. Mimi ndio kunga wa kunga, Msukuma wa Sukuma, kumtesa mama wa watu bila kosa lolote. Mimi ndio mwisho wako.
Dogo vipi?
Shwari.
Bahati. Kwa nini mama mpaka sasa hivi hajalala? Eh? Kwa nini mama mpaka sasa hivi hajalala? Unisikii?
Ameniambia anahitaji kuangalia TV.
We. Koma. Koma kabisa. Hivi toka lini mtu mwenye akili pungufu na ambazo hazijakamilika kwa kuwa binadamu akwambie eti naomba niangalie TV? Mkokote mchukue huyu mjinga ukamlaze kitandani. Sam, baba, nimefanya jitihada nyingi sana mpaka sasa hivi nimempata mchungaji, na ilikuwa nina presha kubwa sana ya kuweza kujiuliza kati ya mchungaji na shehe nimpate nani, lakini shehe kaniambia bwana yuko kidogo busy, kwa mpaka kwa muda huu mtu ambaye nina uhakika kuja kumpigia dua mama yako, kuchoma ujinga wake mama yako, ni mtumishi.
We koma wewe, usiyejielewa wewe. Muda wote naugua hapo, ulishawahi kunihudumia? Mpaka aje mdogo wako kutoka huko alikotoka alete mtaalamu anishughulikie mimi.
Ulifikiri nitaendelea kubaki hivyo? Tena ukome.
Mama.
Ishia hapo hapo. Mfuate kinyangalika wako huko. Sitaki magoti yako. Ondoka!
Mama. Yes. Mama. Mama. Mama.
Funga mdomo wako! Mpumbavu mkubwa wewe. Daktari mzima lakini hujielewi.
Mama, naomba
Shika adabu yako. Simtaki mkeo. Hiyo ni amri, sio ombi. Utamuoa Bahati.
Asubuhi we ni pombe tu. Sasa kuna haja gani ya kunywa hizo pombe? Hemu acha basi hizo kunywa hizo pombe. Bahati. Bahati.
Abe.
Hebu njoo tuwekee juisi bana.
Sam, how come mimi nashindwa kumsaidia mama? Kweli? Inaingiaje akilini? Hili jambo inaingiaje akilini? How come nashindwa kumsaidia mama? Hivi nje na yote, nje na haya, mimi wa kumuoa binti yangu, mimi wa kumuoa Bahati?
Huo ni mtazamo wa mama na mapendekezo ya mama, labda nadhani kutokana na haya yote yaliokuwa yametokea, aliokuwa ameyafanya shemeji. Kwa hiyo huo ni mtazamo wake na maamuzi sasa ya hilo swala yanabaki kwako.
Nisikilize, kama uliweza kumtoa mama kwenye shimo, basi hakikisha anatoka kweli.
Ukiwa na maana gani?
Endelea kumpambania mama, na hisi sio akili yake bado. Sawa?
Bro, mama yuko sawa.
Nisikilize, usibishane na mimi. Ile sio akili yake, kwa sababu Bahati ni mdogo wangu mimi. Endelea kumpambania mama, sawa?
Okay, sawa. Hebu sikia.
Binti yangu wa kazi huyu mama hapana, bado hajapona.
Wewe Bahati. Bahati.
Abe boss.
Hivi umemsikia mama alichokizungumza jana?
Ndiyo, nimekisikia.
Wewe kama wewe unakichukuliaje?
Kwa mimi nimeona sio sawa. Lakini inawezekana tu ni hii hali aliyokuwa nayo. Inawezekana bado hajakaa sawa, ndio maana kaongea mambo kama hayo.
Nisikilize Bahati. Wewe ni kipenzi cha mama. Sam ni kipenzi cha mama. Nawaomba jaribuni kumpambania mama.
Hizi story anazoziniletea naona kama nachanganya maharage na ugali kinakuwa kitu kimoja.
Mama anaweza kaa anamaanisha kitu.
Una maana gani?
Unioe wewe.
Koma. Ishi hapo hapo. Hivi umepata wapi ujasiri wa kuniambia mimi nikuoe? Kaka yako akuoe? Nje na bosi, mimi kaka yako. Toka hapa. Nioe, nioe.
Naomba unisikilize. Nataka uolewe na Priva. Uzuri wa mwanamke sio sura wala umbo, ni tabia. Toka ile siku ya kwanza niliyokuja hapa, nilikuona una tabia nzuri sana. Umelelewa na ukaleleka. Umesikia mwanangu?
Ni sawa mama, lakini endapo dada atasikia uone kwamba itakuwa ni hatari, na unavyomjua alivyo mkali. Maisha humu ndani yote unayajua.
Niachie mimi. Au masuala ya huyo dada yako ya Priva niachie mimi.
Basi mama, ngoja mimi nikaendelea kufanya kazi zingine. Wewe endelea kuangalia TV.
Haya mama.
Haya.
Asante.
Haya.
Asante.
Ah, mama huyo.
Eh, baba.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, mtaji.
Salama. Na uko na video. Mama kwa video. Hey. Sasa mbona unaangalia movie hizo za Kiingereza, unaelewa wewe?
Sielewi mwanangu, lakini wanavyofanya inafurahi. Naona pale wanashikashika madude yale, sijui yanaitwa nini, hata sijui.
Sasa siweke channel nyingi tu za Kiswahili humo, kuna sinema zetu na movie nyingine tu humo wanarusha nyingi.
Na jambo hilo.
Mambo gani hiyo mbona? Unanitisha bana mama, jambo gani kwani?
Subiri na wewe.
Niambie sasa.
Bahati amekubali kuolewa na Priva. Nimefurahi mwanangu. Wewe acha tu.
Ah, okay, sawa. Sasa mama, mi bana nilikuwa na jambo langu pia. Na imani sasa hivi umeshapona. Umekaa vizuri kiafya. Kwa hivyo mi naomba niondoke mama, kazi zangu zinalala huko.
Mwanangu sana. Unaondokaje wakati kakako unamuona yuko kwenye hali ile?
Mama, mbona kaka yuko vizuri tu. Asubuhi pale nimemkuta anakunywa zake pale whisky, tumeongea tu, yuko vizuri, hana shida yule sasa hivi.
Kwa hiyo kunywa pombe ndio mzima? Huo ni uzima wa kunywa pombe? Sasa kama ulivyonishughulikia mimi nikapona, naomba mshughulikie Priva. Wewe ukimwona ni mzima yule, ametoka kijijini na jina la Priva. Anakuja huku mjini anabadilisha anajiita Kapipi. Kapipi ni jina gani? Ndio niliyompa kule kijijini.
Haya sawa basi mama, kwa sababu wewe ndio umetaka hivyo, mimi nitamsaidia. Nitamsaidia atakaa sawa, then baada ya hapo mimi nitaondoka.
Ah, tafurahi sana mwanangu.
Usijali mama.
Tafurahi mwanangu. Msaidie kaka yako arudi kwenye hali yake.
Sawa mama, hamna shida basi, wewe usijali. Hivi juisi zimeisha kule kwenye fridge. Mama niambie basi.
Mimi sijui, kamuulize Bahati.
Mama na wewe haupendi. Wewe haupendi mimi ninywe juisi, nishakuona. Ngoja niangalie mwenyewe.
Ungeniambia video kuna nini, lakini sio kwenye friji. Karibu. Ah, mwanangu Priva.
Naam.
Karibu baba.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, umeamkaje?
Sawa. Ah, nikasema siwezi kwenda ofisini bila kuja kumuona mama ili niweze kupata baraka. Kwa mama, naomba baraka zako niweze kufika salama.
Mimi nakuombea Mungu mwanangu. Nenda salama, rudi salama.
Amina, naamini kwa dua zako wewe nitafika salama. Bye mama. I love you mama.
Sasa mwanangu, hilo jina ni nini umeongea?
Nakupenda mama, nakupenda sana. Ndio maana I love you mama. Ai.
Priva, hebu ngoja kwanza.
Na.
Hivi nataka nikuulize mwanangu.
Na mama.
Hili jina la Kapipi limetoka wapi?
Ni story ndefu mamangu, kwa sababu pale kazini nafanya kazi na vijana wengi, na vile nilivyokuwa napenda kutafuna pipi nikiwa mdogo, akasema wewe unaitwa Kapipi, Kapipi, Kapipi. Si unajua baba alikuwa na duka nyumbani. Kwa hiyo vile ninavyopenda kutafuna pipi, hata huko kazini napenda kutafuna pipi, ndio maana akaniita Kapipi. Sawa mama, haina shida.
Hapana mwanangu. Je, sasa ungekufa likatangaza hilo jina mimi ningejua? Kama inawezekana kubadilisha, libadilishe jina la Kapipi, silitaki.
Aya mama, sasa nitafanya hivyo sawa mama.
Haya.
Aya bye. Au kumbuke kunywa chai sawa?
Haina shida.
Aya. Okay.
Mama. Shikamoo.
Marahaba, umeamkaje?
Salama tu. Vipi wewe uko sawa?
Mimi sijambo, naendelea vizuri.
Uko salama kabisa.
Eh.
Sawa basi ni jambo zuri. Sasa mimi ndo nataka nitoke basi.
Unaenda wapi?
Mama na. Sasa umeshasahau jana tumeongea nini?
Haya mwanangu, nakuombea Mungu.
Sawa, ubaki basi salama, mimi ngoja nikahangaike. Na mimi nitarudi na suluhisho mama.